Nianzie pale alikomalizia mwenzetu Joseph Kulangwa juu ya daraja la Tanzanite. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli na mimi sioni kwamba Mtanzania anakamuliwa ama analazimishwa, maana iko kwenye mradi wa kimkakati lile daraja lile, kwamba unapunguza foleni ya watu wa Masaki, lakini mimi ningetegemea kwamba labda kama ungekuwa ni mradi wa kimkakati, daraja kama lile, Dodoma sasa hivi ni makao makuu ya nchi. Nilitegemea pale Dumila ambako kumekuwa kunatokea foleni kubwa wakati wa mafuriko yale, tunakwenda kuzungukia wakati mwingine mpaka kule Kilosa. Zile pesa ambazo ziliwekwa pale kwenye daraja la Tanzanite ni mara mia lile daraja lingejengwa pale Dumila, inapokuwa inatokea yale mafuriko, angalau magari yanapita juu kuliko kwenda kuzungukia Kilosa na kupoteza muda, kwa sababu hiyo imeshakuwa ni sasa, ule ni makao makuu ya nchi. Sasa unakuja kuwakamua wananchi kwa ajili ya daraja la Tanzanite. Tanzanite ambayo mimi nikiangalia Masaki sioni kama kuna foleni kiasi hicho ama faida kubwa zaidi kuliko ya pale Dumila. Lakini si hilo tu. Angalia hapa Jangwani Dar es Salaam. Inapokuwa inatokea mvua pale Jangwani hapapitiki. Ni mara mia wangejenga ile daraja la juu kuanzia Magomeni Mapipa mpaka Faya. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakamuliwa pale, Mtanzania analipishwa ile kodi ya pale, anaona kwamba kinachofaidika na kinamnufaisha kila mtu. Hiyo niishie pale. Lakini la mwisho umetupa dakika kidogo. Kuna ile property tax. Nijuavyo kwamba wastaafu wakishastaafu watakiwi kulipia hii kodi za majengo sijui kitu gani. Lakini sasa unapokuja kuiweka kwenye luku, unamlazimisha pia na yeye mstaafu arudi tena kwenye kulipa kodi ya majengo. Ingawaje tulimuuliza Mheshimiwa Waziri tukiwa Dodoma, Dr. Mwigulu, anasema kwamba zile mita za wastaafu wanaweza wakaziblacklist kwamba zisilipe. Lakini pia mimi nakuwa na wasiwasi kwamba lengo alilolikusudia linawezekana lisifikiwe, kwa sababu vishoka na watu wasiokuwa waaminifu ndani ya TANESCO wataitumia vibaya ile fursa. Wanakwenda kwamba hizi nani mita za TANESCO sijui watu ambao hawahusiki kabisa. Kwa hiyo mimi pale bado nina mashaka na hiki kitu kwenye nani kuirudisha kwenye mambo ya luku, waangalie upya.
Kweli zijengewe rings kama ilivyokuwa suggested, ili watu tuone tangible results. Tangible results zikionekana, hakuna atakayelalamika. Mwalimu aliwahi kusema siku moja pale Kilimanjaro Hotel kwamba Far East wakichukua mkopo wa daraja, daraja litajengwa, atakuonyesha, lakini ana 10% is there. Lakini Tanzania na Afrika, sasa vijiji vya Afrika, hutaonyeshwa daraja, utaonyeshwa mkataba uliokuwa signed, nothing will be done. Lakini kuhusu elimu, nazungumza kuhusu elimu, elimu inaitwa elimu bure, si elimu bure. Michango ni mikubwa zaidi ya ada. Tunaambiwa watoto wa high school wanalipa shilingi 70 wa bweni, lakini michango yao inaenda to 200,000 something. Mimi nadhani hii tozo zilizoanzishwa hizi, tafadhali ipunguze michango. Tuko tuliosoma bure, tulipewa nauli na madaftari na tulianza kujua kula Blue Band shule. Mimi ni mmoja kati ambao tulianza kula Blue Band shule na ilikuwa ni bure kweli kweli, kila wiki unapata karanga. Lakini pia swala la afya, tumejenga facilities nyingi mno, lakini madaktari hawapo. Madaktari wako mitaani, tuwarudishe madaktari mahospitalini. Hakuna sababu ya kubrag wa kuna majengo yamesambaa nchi nzima, lakini madaktari baada ya kuwa hospitalini wako mitaani, wanauza mitumba, wanafanya ujasiriamali kwa sababu tunaambiwa ajira hazipo. Tafadhali haya bajeti iangalie hiyo, na hii bajeti, hizi tozo ambazo zimetolewa hizi zitakuwa na maana kama zitaleta tangible results. Asante.
Asante Mzee Makumbi.
Jinsi ambavyo hii bajeti imegusa maeneo mbalimbali, isipokuwa sikusikia hasa ni kwa kiasi gani hii bajeti inaweza kuinua au inakwenda kuchokoza vyanzo vya mapato. Na vyanzo vya mapato tunaelewa kabisa kwamba ili tuweze kupata, serikali iweze kukusanya mapato yake vizuri, basi inahitaji kuwa na sekta binafsi ambayo iko imara. Na hii budget binafsi sijaona jinsi gani tunaweza tukaihusisha moja kwa moja na sekta binafsi. Ukiangalia kwa mfano miaka ya nyuma utaona kwamba sekta binafsi imeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Sisi hapa ni waandishi wa habari, wahariri, tunatoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, tumeguswa.
Kiasi kikubwa. Juzi tumemsikia mbunge wa Gairo akilalamika bungeni na kusema ukweli kabisa kwamba vyombo vya habari vyenyewe vimekuwa havipati biashara. Mbaya zaidi, kuna kodi pia imeongezeka katika newsprint. Sasa hivi vyanzo vya habari ambavyo havipati matangazo kwa mfano, vyenyewe automatically ina maana kwamba mauzo yake yatashuka, lakini pia vitashindwa kuongeza ajira kiuchumi. Lakini pia kuna sekta mbalimbali ambazo zimeathirika. Kwa mfano sekta ya pesa, utaona kwamba bureau de change nyingi zilifungwa. Security sector utaona kwamba makampuni mengi ya ulinzi yamefungwa, ulinzi umehamia tu serikalini na sekta nyingine chungu mzima. Sasa mimi ningependa ili tukuze uchumi wetu, ni vyema tuanze kujadili jinsi sekta binafsi inavyoweza kusimama na kuendesha uchumi, kwa sababu bila sekta binafsi nafikiri tutakuwa tuna mark time katika maendeleo yetu.
Hilo eneo na kuwe na mikakati mbalimbali. Sijaipitia bado bajeti ya Wizara ya Kilimo, lakini kunahitaji kuwe na mikakati. Ukiangalia kwenye ukuaji wa uchumi, sekta ambazo ziliongoza, nilikuwa nimeziandika hapa. Construction ilikuwa ni namba 1, alafu ikitoka construction ilikuwa inakuja mining, alafu ICT, transportation, alafu agriculture. Kwa agriculture imekuwa namba 5 kwenye kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa kama hii ndio sekta ambayo ina employ au inawagusa asilimia 65 ya Watanzania, basi kiukweli inahitaji kuangaliwa sana. Kwa hiyo nadhani aliuliza swali, alikuwa anaona kwamba kuna shilingi 100 imetoka inaenda kwenye kujenga barabara, lakini hamna yani kodi yote iliongezeka ambayo inaenda kwenye kilimo. Kuna mheshimiwa mmoja mbunge alikuwa ameongea kwamba iongezeke kodi, sikumbuka alisema ni shilingi ngapi, ni Shabibi, alafu iende kwenye kilimo na utafiti. Kwa hilo ni eneo ambalo na support inabidi liangaliwe ili kilimo kiweze kukua. Lakini tukumbuke hizi sekta zote zinategemeana. Mfano ukienda kule Ifakara kuna mpunga mwingi unatoka kule, lakini miundombinu ya kufika kule bado ni changamoto. Yaani ukitoka pale Kidatu mpaka uje ufike Ifakara ni issue. Daraja inapita gari moja, umeona, barabara ni vumbi. Sasa imagine semi-trailer limebeba shehena ya mpunga alafu inashindwa kupita. Najua kuna reli kule zinatumika pia. Kwa hiyo hizi sekta zote zinategemeana kwa njia moja au nyingine, lakini kuna umuhimu sana wa kuweza kuiangalia sekta ya kilimo. Lawrence ataongezea kwenye kilimo, lakini ningependa nimjibu aliuliza kuhusu digital economy na tozo, na nadhani kama umefuatilia kutokea mwanzoni nimezungumza kwamba ndio unapunguza VAT, watu wanapata gadgets kwa urahisi zaidi, na ni muhimu sana ukahakikisha cost za kuziendesha zile gadgets inabakia chini ili watu wengi zaidi waweze kutumia. Yaani haina mjadala, vijana wengi wamejiajiri kwa kupitia hii digital economy. Yaani hamna sasa hivi biashara nyingi usipokuwa na presence kwenye mtandao, yani utapata shida. Watu wengi hapa, mimi nikitafuta juzi nilikuwa natafuta tu fundi, lakini nimemtafuta kwenye Instagram. Unaangalia tu unaona okay, and then unamcheki, biashara inafanyika. Kwa hiyo hakika ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri kwenye hii digital economy, lazima tuhakikishe costs zinabaki chini ili watu wengi zaidi waweze kutumia. Baadaye tukishakuwa tumeshai saturate, labda kodi zinaweza zikaongezeka, lakini kwa sasa hivi tuiache cost ya kuendesha iwe chini ili watu wengi waweze ku access.
Fedha zinakwenda TARURA kama tulivyoambiwa, lakini mwananchi akishajua kwamba ile kodi yake inakwenda kufanya kitu fulani, anakuwa na tunaita anakuwa na moyo wa uzalendo zaidi kukubali. Na sasa hivi tunavyoongea bungeni kule wanajaribu kudiscuss haya maongezeko yote ya kodi yawekewe kwenye wigo mmoja kama ring fence, ambayo tuwe tunajua kwamba zile ongezeko zote za zile kodi zimeenda kufanya kitu husika. Lakini nadhani wote hapa tutakubaliana kwamba wote tumetokea vijijini huko kwetu, wengine Kilimanjaro, wengine Arusha, wengine wapi, tunafahamu barabara zilivyo. Hasa leo hii tukiambiwa kwamba barabara zinaenda kuboreshwa ili wakina mama waende rahisi hospitalini kwenda kujifungua, ni jambo zuri kwetu sisi kama Mtanzania mzalendo. Kwa hiyo naona kwamba Mtanzania anakubali hiyo hali pale ambapo anaona kwamba lazima naye achangie kuijenga nchi yake. Asante sana.
Ili tukabiliane na athari za virusi vya korona. Matarajio mengine yakawa kwenye maeneo ya afya, maeneo ya maji, maeneo ya nishati, maeneo ya elimu, maeneo ya biashara na uwekezaji na maeneo ya kodi. Siku ya bajeti ikafika, baadhi ya kichwa cha habari tulichokiona ni inasema ni kicheko. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba bajeti imewasilishwa imekuwa ni bajeti ya kicheko. Kwa nini ya kicheko? Kwa sababu hapa Uhuru anasema Rais Samia alisikia kilio cha wananchi. Kwa hiyo watu wa bodaboda, watu wa zile sheria za usalama barabarani, faini zikapunguzwa kutoka 30,000 kwenda 10,000. Madiwani na maofisa wengine wa tarafa wakapatiwa uhakika kwamba mapendekezo wapatiwe posho. Gazeti lingine likasema serikali ilikuwa inajaribu kuweka uwiano kati ya kukusanya fedha za kutosha na kuendelea kumalizia miradi ya kimkakati ambayo ipo. Lakini kukawa na washindi na walioshindwa, winners and losers. Baadhi ya watu walioonekana kwamba ni washindi, tukaambiwa hapa kwamba ni wale watu wa refinery operators, kwa maana ya uchakataji au usafishaji wa mafuta, watu wa pension. Lakini kukawa na kilio. Kilio kilikuwa upande gani? Tuliambiwa kwamba kwenye makampuni ya simu sasa kutakuwa na tozo kutoka shilingi 10 mpaka shilingi 10,000. Kwenye mafuta kutaongezeka shilingi 100 katika kila lita na kadhalika. Daily News wakasema hii ilikuwa ni budget vibrant and visionary. Ilikuwa budget ambayo imelenga kwenda kuongeza budget ya maendeleo kwa asilimia 37. Na matumizi mengine yakawa yaliyofuata kwa ukubwa ni kuhusiana na kulipa deni. Hii ikatengewa asilimia 24. Huku wengine wakasema inakaba inaachia. Na katika kukaba na kuachia ikaonyesha bodaboda wanasherekea majengo kwamba tutaanza kutozwa kodi za majengo kupitia LUKU. Sasa atatozwa mwenye nyumba, atatozwa mpangaji, ni mjadala. Upande wa simu tena ukaona kwamba kodi zimewekwa kwenye simu, VAT imeondolewa, lakini kodi imewekwa kwenye muda wa maongezi. Gazeti la The East African lenyewe likaangalia kwa ujumla Afrika Mashariki kuna nini, likatuonyesha kwamba bajeti za Afrika Mashariki zote zilikuwa zinalenga kurudisha ahueni baada ya COVID, kwa maana ya recovery budget. Hivyo ndivyo wao walivyo describe au walivyoichambua budget. Na gazeti lingine likaja kutuambia katika budget yetu ya Tanzania shilingi trilioni 10.7 zinakwenda kulipa deni. Lakini wachambuzi wakasema hilo sio tatizo. Tatizo ni je, hizo trilioni 10.7 zinapelekwa kwa deni kulipa deni kwa ajili gani? Kama zinalipa deni kwa manufaa ya kuendelea mbele, basi sio tatizo. Kwa hiyo tumeona kwa kiasi kikubwa wachambuzi waliendelea baada ya hapo na kuonyesha kwamba bajeti imegusa maeneo mengi ikiwemo kusema kwamba imekuwa ni bajeti ya wanawake, imeangalia vipaumbele vya wanawake, lakini pia kumekuwa na mtikisiko kama nilivyosema hapo awali, kuna ambao wamecheka, kuna ambao wana maumivu.